Kama ni mara ya kwanza kufika na kutazama channel hii ya Dr. Chris Mauki, kwanza ni kupongeze, mbili ni kukaribishe, tatu ni kuhakikishie kabisa ya kwamba you're not lost, hujapotea, uko katika sehemu sahihi, platform sahihi ambayo ninakuhakikishia itakupa vitu vitakavyobadilisha maisha yako, vitu vitakavyokujenga, vitu vitakavyoongeza thamani katika maisha yako. Aidha wewe ni wa kike au wa kiume, baba au mama, kijana wa aina yoyote, vitu hivi vitakwenda kubadilisha. Kumbuka mara nyingi ninaongea mambo yanayohusu mahusiano, ndoa, familia, malezi pamoja na personal development au maendeleo yako binafsi. Na ninakuombe kama ni mara ya kwanza basi hujawa memba, subscribe. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Utaona kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza kile kitufe, utakuwa umejiregister katika darasa hili, na kila wakati tunapofundisha mafundisho mapya yanayokuhusu moja kwa moja utapata notification ya kukukaribisha ili uweze kutazama, na utatazama wakati wote unaotazama bure, hailipiwi. Tunatamani kubadilisha maisha yako. Leo nataka nikupe topic ambayo iko kwenye maendeleo binafsi au personal development. Nataka nikufundishe vitu vitatu vitakavyoyavuta mafanikio kwa kasi kuja kwako. Vitu vitatu vitakavyovuta mafanikio kwako kwa kasi. Kumbuka, ziko tabia mbalimbali ambazo zinaweza zikakwamisha mafanikio au zikayaleta mafanikio kwako. Ziko tabia za kwako ulizonazo, unazofanya kila siku asubuhi mpaka muda wa kwenda kulala, ambazo zinayavuta mafanikio karibu na wewe na zinazoyapeleka mafanikio mbali na wewe. Tabia hizi zimegawanyika. Ziko ambazo zinayavuta mafanikio hayo taratibu sana, na ndio maana kuna watu utakuta wanasema utasubiri sana, yaani maana yake mafanikio yatakuja kwa taratibu sana. Lakini tabia ambazo nataka nikupe hapa sasa na vitu hivi vitatu ninavyotaka nikuonyeshe hapa vitakusaidia kuyavuta mafanikio katika maisha yako kwa kasi, yaani maana yake kwa haraka zaidi. Na ukijaribu utakuja kuniambia, na mimi ni shahidi, nimetumia tabia hizi, nimeona zikinifanikisha kwa kasi sana, nimeona zikinipandisha kwa kasi sana, nimeona zikibadilisha maisha yangu kwa kasi sana. Jambo la kwanza, change your mindset. Badilisha fikra na namna unavyofikiri. Naomba nikwambie, hii ni topic nzima ambayo sitamani kuiongea kwa urefu sana. You are what you think. Uko vile ulivyo kwa namna unavyofikiri. Uko vile ulivyo kwa namna unavyoperceive mambo. Uko vile ulivyo kwa namna unavyochukulia mambo. Una mtazamo gani wa dunia? Una mtazamo gani wa maisha? Una mtazamo gani wa ndoa? Una mtazamo gani wa mahusiano? Una mtazamo gani wa shule? Haiwezekani unanitazama mimi kama adui kwako alafu ukanitendea vizuri. Haiwezekani ninakutazama wewe kama a threat, kama adui, na nikawaza mambo mema kuhusu wewe. Lazima nitawaza na kufanya sawa sawa na vile vinavyopita katika akili yangu. Wako watu wengi sana leo wanapata shida sana katika ndoa na mahusiano, not because mahusiano yao au watu walioana nao au kuingia nao kwenye mahusiano ni wabaya au wana nuksi. Hapana, kwa sababu mawazo na mitazamo aliyo nayo huyu mtu labda iliyosababishwa na huko nyuma au iliyosababishwa na malezi na familia na wazazi wake, imesababisha majeraha katika fikra, mindset yake, na anavyotazama mahusiano na ndoa ndivyo jinsi ambavyo vitu vinavyotokea. Naomba nikwambie, ukitamani kuyafurahia maisha siku ya leo, anza kubadilisha unavyotazama mambo. Tazama vitu katika mtazamo chanya, tazama vitu katika positivity na usitazame vitu katika negativity. Usitazame vitu katika mtazamo hasi. Jambo la pili, jitahidi kujizungushia marafiki na networks na watu unaojuana nao ambao ni watu bora. Tunaita OQP, only quality people. Jizungushie only quality people. Surround yourself with only quality people. Watu ambao wanaweza kuzungumza na wewe mambo ya kukujenga, Watu ambao wanaweza kukushauri mambo mazuri, watu ambao wanaweza wakakupa mawazo mazuri ya kukupeleka mbele na wala sio kukurudishia nyuma. You are an average of your 5 friends. You are a juice of different fruits of friends ambao umekuwa nao. Sasa wewe usiwe cocktail au mocktail ya matunda tofauti tofauti ya marafiki wabaya ambao umejizungushia nao. Ladha yao itakuwa ladha yako. Namna walivyo utakuwa namna ulivyo. Sigmund Freud akasema, you show me your friends, I will tell you who you are. Nionyeshe mimi marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kuwa na watu ambao ukisimama wanaonekana wao, wakisimama unaonekana wewe. And these people must be quality people. Ondoka kwenye magrupu yaliyo mabovu, ondoka kwenye magrupu ya WhatsApp na Telegram yasiyojenga, yanayokuonyesha picha za ngono, yanayokuambia mambo ya kuhusu mapenzi tu, yanayokuambia mambo ya kuhusu kupata pesa haraka haraka na kuto kufanya kazi, yanayokuambia mambo ya kuwa na marafiki wasio na tija. Kaa na watu wanaokujenga na sio watu wanaokubomoa. Kumbuka OQP, only quality people. Jambo la tatu na la mwisho, develop effective communication skills. Jifunze namna bora za kuwasiliana. Tatizo letu kubwa hususan wa Tanzania wengi tuna shida kidogo katika communication skills. Hatujafundishwa, hatujajua, hatujapita katika familia ambazo wanajali mawasiliano. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ni basics vya mawasiliano hatuvifahamu. Vitu kama kusikiliza. Tunatamani kuongea tu, tunatamani tusikilizwe, lakini sisi hatutaki kusikiliza. Jifunze kusikiliza. Kama unataka wengine wakusikilize, jifunze na wewe kutoa sikio kwa watu wengine. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini una pua moja na kwa nini una kichwa kimoja, kwa nini una mdomo mmoja lakini una masikio mawili? Kwa sababu unatakiwa kuzungumza kidogo na kusikiliza zaidi. To talk less and to listen more. Masikio yako mawili, mdomo wako mmoja. Ingekuwa tunatakiwa kuongea zaidi, labda Mungu angetupa midomo miwili. Sikiliza ni kanuni ya kwanza. Ya pili ya communication skills au ya hizi ujuzi wa kuwasiliana iliyo bora, effective communication skills, jifunze kuongea confidently. Jifunze kuwakilisha hoja yako confidently ukiwa na ujasiri. Usiseme wamesema eti, sema mimi naona, ninawaza hivi, ninafikiri hivi, ninapendekeza hivi. Usiseme eti wamesema. Unaposema eti, maana yake huna uhakika na unachokisema. Talk confidently, zungumza kwa ujasiri, hoja yako itaweza kwenda. Na hata watu wengine wanashindwa na kukosa interviews kwa sababu hawazungumzi kwa ujasiri. They don't talk confidently. Lakini kitu kingine kitakachokusaidia kwenye mawasiliano au effective communication skills ni feedback. Jifunze kutoa feedback, jifunze kurudisha mrejesho. Umetumwa, umekuta kitu fulani, rejesha mrejesho. Umeambiwa kabadili kitu fulani, kimefanyika, rejesha mrejesho. Whether kimekwama, rudisha mrejesho. Whether kimefanikiwa, rudisha mrejesho. Whether umemkuta, rudisha mrejesho. Whether haujamkuta, rudisha mrejesho. Hata kama hakuna cha kusema na hakuna kilichobadilika, rejesha mrejesho. Feedback ni culture ambayo wengi hatuna na wengi sana imetudisappoint kwenye mambo mengi. Haya mambo matatu yatakusaidia kuyapush mafanikio huko yaliko yaje kwako, au kuyapull mafanikio huko yaliko, kuyavuta yaje kwako, sio tu kwa utaratibu bali kwa kasi. Change your mindset, surround yourself with quality people, develop effective communication skills. Itakusaidia sana kwenye mahusiano yako. Kama unafikiri umepata kitu kipya na kitu kizuri katika maisha yako kupitia channel hii, basi mkaribishe rafiki yako, share naye, lakini umkumbushe kusubscribe ili na yeye aweze kuwa na manufaa katika channel hii kama ambavyo wewe upo. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.